Na licha ya sekta ya bodaboda kuunda kazi ya moja kwa moja kwa mamilioni ya vijana nchini, mashirika ya kutoa mikopo kwa wanabodaboda wanakadiria hasara baada ya wanabodaboda kushindwa kulipa madeni yao. Mwandishi wetu Evans Ahao anatuarifu kwa kina.
Sekta ya bodaboda nchini imekuwa ikichangia zaidi kwa uchumi wa nchi. Kwa sasa sekta hiyo inakumbana na masaibu si haba baada ya wanabodaboda kushindwa kulipia pikipiki zao kwa muda. Mashirika haya ya kutoa mikopo kwa wanabodaboda yanakadiria hasara baada ya wanabodaboda wengi kushindwa kulipa pikipiki zao kwa muda inayohitajika.
Kuzungumzia mambo ya loan, iko mahali imetufinya sana. Unakuta unalipa zaidi pesa na pikipiki, hata ukipata ajali, ukipata nini, hauwezi wakakusaidia. Sasa inabidi wewe mwenyewe ujitahidi. Sasa naomba kama serikali tengenezeko hapa.
Sekta ya bodaboda nchini imekuwa ikichangia zaidi kwa uchumi wa nchi. Kwa sasa sekta hiyo inakumbana na masaibu si haba baada ya wanabodaboda kushindwa kulipia pikipiki zao kwa muda. Mashirika haya ya kutoa mikopo kwa wanabodaboda yanakadiria hasara baada ya wanabodaboda wengi kushindwa kulipa pikipiki zao kwa muda inayohitajika.
Upande wa loan, watu wa loan wangekuwa wanasikiza watu maoni yao, kwa sababu upande wa pesa kweli yenyewe pesa imekuwa ngumu. Ukiona upande wa pesa kwa nini, kwa upande wa loan kwa siku naweza pata shilingi 200. Inafaa watoto wangu wakule, pikipiki yenyewe ikule mafuta pesa. Watu wa loan wamesimama. Walio siwezi kuwa na pesa na nikose kutuma kwa loan. Inafaa nitangulie nitume loan ndio nitangulie vitu zingine, lakini unakuta mimi sina chakula kwa nyumba na nimepata shilingi 200 kwa siku. Mtu wa loan yeye hata nisikia, atataka pikipiki. Yaani nakuta pikipiki nimelipa kwa miezi 15 ama 16, nimebakia mwezi mmoja kusimama na hiyo loan. Mtu wa pikipiki, watu wa loan wanakuja wanafuta pikipiki.
Sekta ya bodaboda imesalia kama kitega uchumi huku ikizalisha shilingi bilioni 1 kwa siku kama mapato kwa wanabodaboda nchini. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.